Lile jambo nataka kusema hapa ni hivi, na nilisema wakati ule, nilisema uchaguzi itafanyika tarehe 9 na itafanyika tarehe 11. Mimi nilisema hapa mwenye jina yake itakuwa kwa portal ya chama ya ODM. Sisi kama Kamkunji, hiyo ndio decision ya chama. Sikutaja ni nani atakuwa, nani hatakuwa. Uchaguzi ilikuwa tarehe 9. Mimi sikuwa delegate. Mimi nilienda hapa nikapata kama watu wanasomwa majina wanaingia kwa hall. Zile vitu zilifanyika hapo zilifanyika. Tarehe 11 sikujua mahali kura inapigwa. Mimi nilipata habari saa 2. Nikatoka na pikipiki niende nione na macho. Nilikuwa nadhani nasikia inafanyika Sweet Cooperative Karen, kumbe ilikuwa Charter Hall Town. Lakini sisi tukuwe watu wazuri. Sisi kama viongozi tukuwe watu wazuri ili tujenge chama yetu. Tusiseme kitu asubuhi, ikifika saa 5 nasema mambo mengine tofauti. Unajua mimi nilikuwa napigana na Jekonia Nyaka Catherine. Hata Catherine niliongea naye hiyo siku ya uchaguzi, nilimpata hapo, akanisomea kabisa, kwa sababu tulikuwa tunataka uongozi mzuri. Lakini wakati tulikuwa tunapigana na Catherine, huyu anko yangu Mbogo alitangaza anataka chairman. Lawi akatangaza anataka chairman. Mila akajitangaza yeye ndio chairman sasa. Si ilifanyika hapa kwa kiwanja? Mimi sikuongea. Mimi nilikuwa nimeanza vita ya uongozi mzuri, vitu zikuwe sawa, chama ikuwe imara. Lakini ilifika wakati mwingine, that's why unaona mimi sichukui stand kwa hao watu. Walikuja hapo wakatangaza chairman Jekonia, baba amesema ama hakusema. Ilikuwa usiku ama mchana. Kwanza mimi nilipewa onyo nikipinga Jekonia hiyo napinga Raila Amolo Odinga. Hapa nikauliza nini imebadilika? Mlikuwa mnatuweka kwa vita, sisi ndio tukue adui, nyinyi muendelee kukula.
Divide and rule.
So mimi nilitoka kwa hizo vitu.
Divide and rule.
Na hata sasa hii natangaza Bwana Mbogo. Umejitangaza chairman, umesoma list yako. Mimi nikienda City Hall nilipata commissioners wanne wakitoka. Tulikuwa na vice chairperson wa electoral board ya ODM na commissioners wanne. Na nikasikia wakisema hiyo mambo ya uchaguzi baba amesema imeisha. Ile kitu nataka kutangaza hapa, Jekonia amechaguliwa Charter Hall, wanasema sio Kibera. Hii timu nyingine walikuwa Terminus wakajitangaza, si ndio? Nyinyi mpige vita yenu ODM huko, wenye jina yao itaingia portal iletwe hapa, sisi tutangaze. Ama namna gani? Hiyo vita mnataka kuumiza vijana wetu hapa, sisi sitaki. Every Sunday tunakuwa na vita hapa. Every Sunday mnatusomea hapa. Na ile hali nyinyi viongozi, nyinyi ndio mna benefit hao vijana wa mama wanahangaika. So mimi naomba Mbogo, wewe ni rafiki ya Jekonia. Na sio uongo. Leo mnatudanganya hapa, kesho baada ya siku